Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Taarifa kutoka kwenye Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Hii ni baada ya kusambaa kwa video clip ikimuonesha mmoja kati ya mtalii akiwa amemuinda mamba mkubwa na kuweza kumuua. Baada ya video hii kusambaa na kuweza kuzua mijadala kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini, tukaona mamlaka hiyo ikatoa ufafanuzi na ikaahidi kuweza kufanyia uchunguzi juu ya swala hilo. Sasa leo hii Januari 2, 2024, mamlaka hiyo imetoa taarifa ikisema kuwa imekamilisha uchunguzi uliokuwa unafanywa ili kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria za uwindaji baada ya kuonekana kwa video ya mwindaji wa Marekani Josh Boma akifurahia kuwinda mamba mkubwa nchini Tanzania na kuleta taharuki, ambapo uchunguzi umeonyesha mamba huyo aliwindwa kitalu cha Lake Rukwa Jiara kwa kibali halali. Ada na tozo zote za uwindaji zililipwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. Kwa mujibu wa taratibu za mkataba wa kimataifa wa CITES, Tanzania imeruhusiwa kuwinda mamba wasiozidi 1600 kwa mwaka. Mpaka sasa mamba 39 tu kati ya 1600 wamewindwa kutoka kwenye mgao, yani kota wa taifa wa mwaka 2023. Mamba anayeonekana kwenye picha jongefu kwa maana ya video clip iliyosambaa aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa Jiara kwa kibali halali namba MP-0001792 kilichoanza tarehe 12 mwezi wa 8 2023 hadi tarehe 9 mwezi wa 9 2023, imesema taarifa hiyo kutoka TAWA.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.